Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padre Joseph Nkusi, ni paroko msaidizi wa parokia ya Pande Msakuzi. Mimi ni padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumekuwa tukiendelea kupatia mafundisho mbalimbali kupitia TV yetu hii. Nikushukuru kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia, nikushukuru kwa wewe ambaye umekuwa ukitoa maoni mbalimbali na mapendekezo jinsi ya kuboresha kipindi chetu hiki. Nikushukuru pia wewe ambaye umekwisha kusubscribe, na wewe ambaye bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata mafundisho haya mazuri ambayo tumekuwa tukikuletea kwa ajili yako na kwa ajili ya imani yako. Leo kwa namna ya pekee, mpendwa ndugu yangu, tunakwenda kujifunza juu ya sala ya Rozari. Sala hii ya Rozari tumekuwa tukisali mara nyingi, na ni sala ambayo niseme ni lulu kwetu sisi Wakatoliki, tunajivunia nayo. Tunajivunia kabisa kwa uwepo wa sala hii katika kanisa letu. Tunapokuwa tunasali Rozari, tunamwomba Mama Bikira Maria atuombee kwa Mungu ili tuendelee kusimama imara katika imani na tutembee katika mapito sahihi ya kuelekea kwenye makao ya milele mbinguni. Lakini ndugu yangu, huenda ukawa unajiuliza, sala hii asili yake ni wapi? Ni nani ambaye aliitunga na waanzilishi hasa ni akina nani? Kupitia kipindi hiki chetu cha leo utaweza kujifunza, utaweza kuelewa kinaga ubaga kwamba asili yake ni wapi na madhumuni yake ni yepi. Sala hii kwa masimulizi ya kihistoria ambayo ni masimulizi rasmi kwamba ilianza na wamonaki wakaa pweke, na pia katika miaka ya mwanzoni ile ya Ukristo kwenye karne ya pili ya tatu, baadhi ya Wakristo ambao walitaka kuungana na Mungu, kuungana na Kristo kwa namna ya pekee, walikata shauri ya kutoka katika maisha ya jumuiya ya watu na kwenda kuishi kwenye mapango, kwenye vichaka, kwenye majangwa, ili wapate nafasi ya kutafakari zaidi, ya kusoma neno la Mungu, ya kufunga, ya kujinyima na kujitesa kwa ajili ya kuimarisha afya ya roho. Basi wengi waliokwenda kule walikuwa ni watu wanaojua kusoma, wanaojua kuandika, watu walikuwa na ufahamu mkubwa tu wa maandishi na elimu nyingine. Basi katika mazoezi yao ya kiroho, baadhi yao waliweka utaratibu wa kusoma Zaburi 150, sala zote zile za Zaburi kuanzia Zaburi ya kwanza mpaka ya mwisho. Sasa ili wasichanganye kwa namba ama kwa idadi, walijiwekea utaratibu, kila waliposali Zaburi moja basi walitumia labda changalawe au jiwe au mbegu za mimea kutumbukiza katika labda chungu ama katika kikapu, na baadaye walipozihesabu na kukuta zimetimia labda changalawe 150 au mbegu 150, basi utambua wameweza kusali Zaburi zote. Kutokana na maisha hayo ya kiroho, baadhi ya Wakristo waliweza kwenda kule kuwatembelea na wakaona namna yao walivyokuwa wakiishi, wakavutiwa. Wengi wakaiga mtindo ule wa kusali, wa kusoma Zaburi, lakini sio wote walikuwa wanajua kusoma vizuri. Hivyo baadhi yao waliweza kusali sala ya Baba Yetu. Kwa hiyo wao walisali sala ya Baba Yetu 150, ili na wao wasichanganye kwamba wamesali kiasi gani sala za Baba Yetu labda ngapi kwa idadi, basi walitumia labda changalawe ama mkokoto ama matunda na kadhalika ili kuweza kufikia idadi hiyo. Baadaye ulitengenezwa kitu kama kamba ambayo iliweza kuwekwa vitembe vidogodogo vipatavyo 150. Waliendelea katika hali hiyo. Kwenye karne ya 11 tunamkuta mtakatifu mmoja anaitwa Peter Damiani. Yeye aliwashauri wale watu ambao walikuwa wanasali sala ya Baba Yetu 150, badala ya kusali sala ya Baba Yetu 150 wasali Salamu Maria 150. Na ikawa hivyo.
Kwenye karne ya 13 hapa, kwenye miaka ya 1200, 1300 tunakutana na mtakatifu mwingine ambaye alikuja kuwa mashuhuri sana, Mtakatifu Dominiko. Yeye alikuwa na kipaji cha kuhubiri na kufundisha kwa uaminifu. Alimpenda sana Mama Bikira Maria kupita kifani. Na yapo masimulizi ya kimapokeo wanasema kwamba huenda Mama Bikira Maria alimtokea na kumpa picha ya namna jinsi rozari inapaswa kuwa. Yeye ndiye aliyotupatia muundo wa rozari hii tuliyokuwa nayo sasa. Na tangu wakati huo rozari imekuwa ikipita katika mabadiliko mbalimbali kutokana na mahitaji ya wakati na mazingira na kadhalika, mpaka hizi rozari tulizonazo sasa. Tunapokuwa tunasali rozari tunatambua kwamba kuna mafungu manne ya rozari ama mafumbo manne ya rozari. Lakini mwanzoni tangu karne ya 16 hapo mpaka hadi kwenye karne ya hii ya 21 kulikuwa kuna mafungu matatu ya rozari. Manake mafumbo ya furaha, mafumbo ya utukufu na mafumbo ya uchungu. Lakini kwenye karne ya 21 Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwenye mwaka ule wa 2001 alikuja kuongeza tendo la mwanga. Rozari yote kwa ujumla tunapokuwa tunaisali inatupatia tafakuri ya ukombozi wetu, ni ufupisho wa injili yetu. Unapofuatilia kwa umakini mafumbo yote yale, utapata nafasi ya kumfahamu Yesu, utapata nafasi ya kumfahamu mama yetu Bikira Maria, utapata nafasi ya kufahamu ukombozi wetu jinsi ulivyotufikia. Tunapokuwa tunasali rozari pia tunatambua kuna sala mbalimbali zipo mle ambazo zinaendana na zinasindikiza sala yetu hii ya rozari. Sala hizo ni pamoja na kanuni ya mitume, sala na sadiki ya mitume, sala ya tunaokimbilia, sala ya Malkia, sala Malkia, sala ya atukuzwe na sala ya Baba Yetu. Na hivi karibuni imeongezwa sala nyingine ambayo inafahamika kama sala ya Fatima, ambapo mama yetu Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Francisco na Yasinta kwenye mwaka 1917 aliwaagiza wasali rozari na waombee wakosefu. Kwa hiyo pale tunapokuwa tunamalizia fungu moja, tunapomalizia tendo moja la rozari, fungu moja la rozari kwenda fungu lingine, tuwa tunasali pale kwamba Yesu mwema, usamehe dhambi zetu, tukinge na moto wa milele na kadhalika. Ile ni sala inafahamika kama sala ya Fatima. Niendelee kukuomba mpenzi mtazamaji wangu, uendelee kusali rozari, jipangie utaratibu wa kusali rozari, iwe asubuhi ama jioni au usiku. Siku sipite hujasali rozari, kwa maana unaposali rozari wewe mwenyewe unajiwekea ulinzi dhidi ya maoteo mabaya ya shetani na mambo mengine mabaya, lakini pia ni nafasi kwako kutafakari juu ya ukombozi wetu, lakini pia unapata nafasi ya kuwaombea wenzetu wanaoteseka, walio toharani. Mwenyezi Mungu awahurumie, awasamee na wakinge na moto wa milele ili waweze kuingia mbinguni mapema kwa huruma yake Mungu. Asante sana kwa kunisikiliza. Niendelee kukuomba uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo tutakuwa tukikuletea. Asante na Mungu Mwenyezi awabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.